Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi hii, Fungu la Kukosa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi naitwa Anko_J. Napatikana Instagram, andika kwa Kiswahili Anko_J. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Rehema akiwa pale kwenye ile guest house alikuwa akimwamsha mtoto wake ili aweze kuondoka mahali hapo. Lakini alipoingia chumbani humo na kumwamsha binti yake Pendo, alishangaa kila akimwamsha Pendo alikuwa yuko kimya. Kila akimwamsha yule mtoto Pendo alikuwa yuko kimya. Je, ni nini kilichotokea kwa mtoto huyo? Ungana nami katika sehemu hii ya 13. We Pendo, hebu amka bwana. Ulalaji gani huo mpaka sasa hivi? Hebu amka. Haya, amka. Wewe. Huh? Pendo? Pendo? Hey. Ha. Mwanangu. Rehema ilibidi ajipandishe kitandani hapo na kuendeleza zoezi hilo la kumwamsha. Alipomtazama mtoto wake Pendo, akigundua kwamba alikuwa hapumui wala kutoa ishara yoyote ya pumzi zenye kukoroma. Rehema akaanza kuyapima mapigo ya moyo ya binti yake Pendo. Yalikuwa hayadundi hata kwa bahati mbaya, na mwili ulikuwa baridi, baridi isiyokuwa ya kawaida. Rehema akatoa sikio lake alilokuwa ameweka kifuani mwa yule binti Pendo. Rehema alibaki ameyagandisha macho yake akimtazama huyo binti. Yani wewe Pendo, wewe Pendo, lini umeanza masiara na watu wakubwa eh? Pendo, amka. Pendo, mamako sinakuita. Amka Pendo. Wewe. Huku akimtikisa tikisa mwili yule binti Pendo, hali ilikuwa ni vile vile. Kila alipopeleka ile shingo yule binti ilikuwa inaenda hivyo hivyo bila kurudi. Dakika moja nzima ilipita, Rehema akiwa amefunua kinywa chake akikitoa kilio bila sauti kutoka. Machozi pekee ndiyo yaliyokuwa yakimiminika Rehema. Baada ya dakika hiyo moja kupita, ndipo sauti iliweza kutoka tena, ni kwa ukubwa wa hali ya juu. Jamani mwanangu Pendo, wewe umeenda wapi mamangu Pendo, Pendo, Pendo wewe jamani Pendo. Kwa nini? Kwa nini umekufanyia hivyo Pendo? Mbona umeondoka bado mdogo mwanangu? Jamani, bora ningeondoka mimi, bora mie kuliko ningebada. Pendo mwanangu. Pendo, ina maana umeamua kumfuata babako? Umemfuata babako kimya kimya mwanangu. Pendo, Pendo hujaniaga Pendo mwanangu, hujaniaga. Alizidi kulia Rehema huku akitumbuiza na maneno hayo yaliyobeba simanzi zito sana iliyo ndani ya moyo wake. Ilikuwa ni huzuni kweli kweli ndani ya moyo wake Pendo. Alitamani mno hiyo iwe ndoto, lakini haikuwa ndoto. Alimpenda sana binti yake, japo tabia zake hazikuwa nzuri Rehema katika jamii yake, lakini binti yake aliendelea kumpenda mno. Kitendo cha binti yake Pendo kufariki bila hata ya kuumwa wala taarifa yoyote iliyoanza kumjulisha ya kwamba ataondoka siku hiyo, ilimzidishia huzuni na simanzi Rehema. Kilio hicho cha Rehema, kwa kuwa kilikuwa ni kikubwa mno, kilipana kufika ndani ya vyumba mbalimbali vya gesti hiyo iliyo ndani ndani kidogo ya mitaa ya Uswahilini huko Mwananyamala. Baby, baby, nasikia kama kuna mtu analia. Sauti ya binti mmoja ambaye ndiye kwanza alikuwa kitandani baada ya kuingia katika chumba chenye milango inayotazamana na chumba alichopo Rehema, ilisikika ikimhoji mwanaume aliyeingia naye ambaye muda huo alikuwa akipunguza nguo mwilini mwake. Achana naye bwana, huyo mwanamke atakuwa analia utamu tu anaopewa huko. Huku guest bwana, yani kulialia ni kawaida.
Sasa wewe ule chipsi, soda, pesa ya watu alafu uachwe hivi hivi? Lazima ulie kidogo. Hizo zitakuwa ni dharau bwana, achana naye tu. Mwanaume huyo alisababisha kicheko natural kilichotoka kwa mrembo huyo kitandani aliyeanzisha mada hiyo. Hata yule wa mapokezi kelele hizo zilifanikiwa kumfikia. Alisimama wima akijaribu kutazamisha macho yake kwenye chumba kilichokuwa kikitokea kelele hizo, huku masikio akiwa ameyasimamisha dede. Baada ya kuzitilia shaka kelele hizo ambazo hakuwa akizisikia vyema kinachosambazwa sambamba na kelele hizo, ndipo akaamua kujitoa ndani ya chumba hicho cha mapokezi na kuanza kuzipiga hatua kwenda kwenye chumba hicho zinakotoka kelele. Yule dada wa mapokezi akaufikia ule mlango na kuanza kuugonga kabla ya kufungua. Baada ya kutokujibiwa hodi zake, ilibidi aingie ndani humo ambapo alishuhudia Rehema akilia huku akiwa amemkumbatia binti yake Pendo. Alikuwa akilia kwa kwikwi Rehema, tena kwikwi zilizokuwa zikitoka mfululizo. Imekuwaje dada? Mwanangu amekufa. Au ulikuja naye tayari ameshafariki? Rehema aligeuka kumtazama jicho binti huyo wa mapokezi bila kumjibu. Binti alijua tu ya kwamba jicho hilo halikuwa la heri, ndipo akaamua kuliweka sawa swali lake. Yani nimeuliza hivyo kwa sababu jana usiku huyo mtoto alikuwa amebebwa na mmoja wa wale wakaka, wakati mwingine alikuwa akitembea na wewe huko ukipepesuka. Rehema hakujibu kitu, badala yake akaendeleza kilio chake. Yule binti wa mapokezi tayari hofu ilishaanza kumpata. Alijiinua na kwenda kusimama mlangoni. Akachomoa simu yake ndani ya mfuko wa suruali yake. Ilikuwa suruali ya jinsi aliyokuwa ameivaa, na kuanza kuipekua pekua huku mikono yake ikitetemeka kweli kweli. Baada ya muda akaiweka ile simu sikioni. Akaanza kutembea akienda huku na kurudi kule, wakati bado simu hiyo ikiwa sikioni mwake. Bosi.
Nakusikia Sanura. Kuna nini? Mbona asubuhi asubuhi?
Matatizo bosi, kuna matatizo huku, na kuomba uje mara moja ofisini.
Matatizo? Matatizo gani Sanura? Kuna mteja kaleta fujo?
Hapana, kuna mteja alikuja na binti yake, sasa huyo binti amekufa.
Wewe?
Ndiyo bosi.
Kafia ofisini? Ndiyo bosi. Watu wamefahamu?
Sijajua.
Kwani uko wapi?
Nipo kwenye chumba hicho
cha mtu
chumba kilichotokea tukio.
Watu hawajaja humo?
Ndiyo bosi, nipo mimi na muhusika mwenyewe na maiti ya huyo mtoto.
Haya, sikia sasa. Hakikisha yeyote haingii hapo. Mimi nakuja sasa hivi. Umeelewa?
Ndiyo.
Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa bosi. Simu ikakatwa. Binti yule mhudumu aliyekuwa anaitwa Sanura aligandua simu hiyo sikioni mwake na kumgeuzia uso wake Rehema pale kitandani ambapo safari hii alikuwa akilia taratibu taratibu. Yule binti alizipiga hatua kujisogeza pale alipoketi Rehema aliyekuwa amempakata Pendo asiye na mawasiliano tena na mwili wake. Roho iliondoka na kumfanya ashindwe hata kujisaidia kufanya lile linalopaswa afanye. Pole dada. Rehema alitikisa kichwa chake kuitikia na alijikaza asiendelee tena kulia, huku akiwa amemshika yule binti Pendo na kuruhusu mikono yake ikiwa imemkumbatia. Itakuwa wamemua wale vijana? Rehema alitikisa kichwa kukataa pasipo kuzungumza. Alikuwa anaumwa? Rehema alitikisa kichwa tena kukataa. Bado alikuwa yuko kama bubu Rehema. Yule binti Sanura hakuna tena umuhimu wa kuendelea kumuuliza maswali Rehema. Majibu yake ni kama alishayakadiria yote, yatakuwa ni ya staili hiyo hiyo ya kuitikiwa kwa kichwa. Alijinyanyua pale yule binti Sanura na kufuata mlango. Alipofungua na kuruhusu uso wake uchungulie nje, hakukutana na yeyote katika korido iliyounganisha vyumba vya guest house hiyo. Yule binti akajirudisha ndani na kurejea pale kitandani akimtazama tu Rehema pasipo kuzungumza naye chochote. Dakika 10 mbeleni vilisikika vishindo vya mtu akiingia kwa kasi ndani ya nyumba hiyo itumiwayo na wageni wenyeji. Lakini kabla ikakoma ile miguu, haikusikika tena. Wakati Sanura akitaka jiinue akaone ni nani mmiliki wa miguu hiyo, ndipo simu yake ilianza kuita.
Na kwa kuwa ilikuwa ni ghafla, akajikuta akishtuka kimtindo. Yule binti Sanura alipokea ile simu baada ya kugundua ni bosi wake. Hello boss.
Uko wapi?
Chumbani huku, alizungumza yule binti Sanura huku akisogelea mlango wa chumba hicho.
Chumba gani?
Tayari Sanura alikuwa ameshaufikia mlango na kuufungua, ndipo bosi wake akakata simu baada ya kumwona. Alianza kuzipiga hatua kumfuata Sanura huku akirejesha mfukoni simu hiyo. Alikuwa akitokwa na kijasho japo ilikuwa ni asubuhi tena yenye kiubaridi kwa mbali. Yule bosi alimfikia Sanura pale mlangoni, wakaingia wote chumbani humo. Bosi huyo aliyekuwa anaitwa Daniel na alijipatia jina la umaarufu mtaani hapo, bosi mtoto, kutokana na mafanikio yake katika umri mdogo. Alizipiga hatua kumwelekea Rehema pale kitandani, akamfikia. Dada, aliita huku akimtazama Rehema kwa umakini. Rehema aliugeuza uso wake kumtazama na kusababisha macho yao yagongane. Daniel akayatoa macho kabla ya kuita kimshangao. Shemeji. Hapo hapo wakati akimtazama Rehema kwa umakini, alianza kuzama kwenye kumbukumbu za nyuma kidogo.
Oa, Dani mwanangu, wewe unajua ni mshikaji wangu sana. Nadhani unalijua hilo.
Ilikuwa kumbukumbu ya swahiba wake Jimmy. Siku moja wakizungumza walipokuwa kwenye baa moja wakipiga vyombo mida ya saa 3 za usiku. Na hapo tayari Jimmy alishakuwa mbui kichwani, lakini Daniel yeye kichwani kwake kidogo alikuwa timamu kwa kuwa yeye alikuwa akinywa soda tu. Hiyo ilikuwa ni siku 3 kabla ya kifo chake Jimmy. Haikuwa kawaida Jimmy kunywa pombe kiasi hicho, lakini siku hiyo alikunywa sana, na ndio ilikuwa kama staili yake ya kuagana na rafiki yake huyo ambaye walikuwa wakiukaribia undugu.
Yes, ndio zungumza na kusikiliza. Alizungumza Daniel kumpa hamasa Jimmy ya kuendelea kuzungumza. Najua wafahamu kwa kiasi gani mimi nilivyo malaya. Nimegairi, sio malaya, nipenda penda. Umanaiza mmoja mkubwa sana wilaya ya Kinondoni. Kino nzima hii hakuna ananifikia. Uongo uongo. Kweli kabisa Jimmy, mimi nakubaliana na hilo. Lakini Daniel, si unafahamu kwamba umalaya wangu una limiti. Kwa weusi hapana.
Alizungumza Jimmy huku akiurudisha mgongo wake kuegemea kiti alichokuwa amekalia.
Nakufahamu Jimmy, yani wala hata usijimalize sana. Sasa Dani, kuna kitu kimoja mwanangu nataka nikwambie, ukae ukijua, ili hata siku likitokea la kutokea tulianzishe pamoja. Jimmy, kitu gani hicho? Si unampata yule shemeji yako yule uliyekuwa ukionana naye, ulikuwa unamtania Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu. Si Rehema huyo au? Sasa Rehema nitakosa kumjua mimi rafiki yangu? Ila si ameshaolewa yule dada. Kuna nini tena kwani Jimmy? Sikia sasa, mbona unakuwa na mapepe wewe Dani? Aya, barida na kusikiliza mwanangu Jimmy, nipe utabu. Yule dem saizi ana damu yetu mwanangu. Eh? Kivipi? Kivipi kivipi babu? Wakati nishakwambia kalitotoa kinda letu. Kivipi kwani? Aliolewa akiwa na mimba? La hasha. Nilitandika mkwaju akiwa tayari ameshaolewa. Ndio hivyo akaidaka mwanangu. Ni mimba yangu. Oa Jimmy, acha utani bwana. Daniel. Ndio hivyo babu, siku yoyote ukimwona Rehema ana mtoto, basi ujue hiyo ni damu yetu. Tena yetu kabisa.
Daniel alizinduka kwenye hizo kumbukumbu. Kweli ardhini wameenda watu. Yani Jimmy aliyekuwa akiongea utopolo huo naye yupo chini ardhini, tani kadhaa za mchanga zikiwa zimefukia kaburi lake.
Ama kweli tuishi kwa kujiandaa wana. Haya, Daniel akaketi pale pembeni ya Rehema baada ya kuibua kilio kipya cha Rehema kilichoingiziwa na maneno ya maombolezo. Shemeji, shemeji, Pendo amefariki shemeji. Shemeji, Pendo amemfuata baba yake. Shemeji, mi nitakuwa mgeni wa nani mimi? Kwa nini mimi jamani? Kwa nini mimi? Ah, shemeji. Daniel ambaye naye alianza kuubeba uchungu alimkumbatia Rehema ambaye Rehema alikuwa bado anaye mwanaye kwenye mikono yake. Akampoza na baada ya kunyamaza akatulia. Akamgandua mwilini mwake. Shemeji. Abe. Nini kimemkuta mtoto? Hata sijui shemeji, nimelala naye akiwa mzima tu na amka leo ndo namkuta hivi. Nyamaza basi shemeji. Hupaswi kulia, utamkufuru Mungu. Kama kulia nadhani umelia sana. Huu sio wakati wa kulia. Ni wakati wa kuangalia namna gani binti yetu tutamstiri katika nyumba yake milele, sawa? Alizungumza Daniel huku akiuhisi uchungu aliokuwa nao Rehema ndani ya moyo wake. Rehema alijitahidi kunyamaza na akafanikiwa. Si bado unaishi kule kule bondeni kwa wazee? Alihoji Daniel huku akijiandaa kumnyakua Pendo. Alimnyakua na kumweka begani mwake mara baada ya Rehema kutikisa kichwa kukubali ya kwamba bado anaishi kule kule. Alisimama na kumweka sawa, na baada ya kuhakikisha amekaa vyema begani hapo kama mtoto aliyekuwa amelala tu usingizi wa kawaida, alianza kuzipiga hatua Daniel kuelekea mlangoni huku akimwamuru Rehema amsubiri chumbani humo. Daniel alifungua mlango na kumpeleka kwenye gari yake aina ya VX Land Cruiser V8 aliyoiegesha nje ya gesti hiyo. Alimwacha mtoto huyo katika siti za nyuma, kisha akaufunga mlango na kurejea ndani ya gesti ile. Akamsihi Rehema anyamaze, na alipofanya hivyo akamkokota Rehema mpaka moja kwa moja kwenye ile gari. Alimpandisha mbele upande wa kushoto huku yeye akiwa upande wa kulia kabla kuiwasha gari hiyo na kuianza safari. Baada ya mwendo mfupi, gari hiyo ilifanikiwa kufika nyumbani kwao Rehema. Lakini kama kawaida haikufika hadi uwanjani, iliishia pale gari zote zinazoenda kwao huwa zinaishia. Daniel alizima gari na kushusha breki ya mkononi. Akaziachia pumzi Daniel kabla ya kugeuza uso wake kumtazama Rehema ubavuni mwake. Shemeji, sasa wewe shuka, tangulia, mimi nakuja, sawa? Rehema alitikisa kichwa kukubali kabla ya kuushika mlango na kuufungua. Alishuka na kufunga. Akaangaza huku na kule kabla ya kuamua kuifuata njia kuelekea nyumbani kwa wazazi wake. Alizipiga hatua hatua za taratibu huku uso wake akiwa ameuinamisha chini, akitamani kilio alichokuwa akikihisi moyoni mwake akitoe kwa nguvu. Alivumilia Rehema na kuendeleza hatua zake hadi alipokaribia mti mkubwa uliopo mbele ya nyumba yao. Akakiachia kilio hicho alichokuwa kikificha. Kilio hicho kilipokelewa vyema na Neema aliyekuwa ndani. Naye alizipiga hatua kwenda nje alipokuwa dada yake. Wakajikuta wakikumbatiana nje hapo huku akilia. Wakati Neema akiwa ameuangalizia uso nyuma ya bega la dada yake, ambapo ndipo kulipokuwa kuna njia kuingilia hapo kwao, alijikuta akiacha kulia kwanza, akatulia tuli kabla ya kujichomoa kutoka kwenye mwili wa dada yake huyo ambaye alikuwa akimkaribia urefu. Akayakaza macho yake Neema akiangalia huko nyuma ya dada yake baada ya kujisogeza kando ya mwili wa dada yake. Nani yule? Yule nani? Alihoji Neema kwa sauti iliyokuwa makwama. Swali hilo lilitoka baada ya macho yake kumwona Daniel akiwa amembeba mtoto mikononi mwake kwa staili iliyoonyesha fika aliyebebwa hakuwa na uhai. Mpaka Daniel anamfikia, bado Neema alikuwa ameduaa.
Neema alijikuta akikizibua kilio kingine kikuu zaidi ya kile cha kwanza baada ya kugundua huyo aliyebebwa ni Pendo na tayari uhai ulishaondoka na roho yake. Daniel aliingia mule ndani na kuulaza mwili wa Pendo sakafuni, kisha akatoka nje kwenda kuwabembeleza wakina dada hao wawili waliokuwa wakilia kweli kweli. Dada Pendo amefanya nini dada? Pendo kakosea nini dada mpaka kupata adhabu ile? We dada wewe, Pendo jamani. Jamani Pendo. Neema alilia kwa uchungu sana, maskini ya Mungu, akiomboleza. Rehema yeye alibaki akilia kwa machozi tu, sauti ilishagoma kutoka, maana kulialia kama ni leso basi lori zima lingekuwa zishaisha. Daniel ilibidi aokokote ndani na kujaribu kuwapoza wale wadada. Majirani nao walikusanyika kuwakimbilia kujua nini kinachoendelea katika nyumba hiyo. Walihuzunika sana baada ya kugundua kwamba Pendo amefariki dunia. Wapo ambao nao machozi yaliyodondoka baada ya kuona mwili wa Pendo ukiwa umelala na kufunikwa shuka gubi gubi sebuleni hapo. Pole zilikuwa ni nyingi sana. No, pole sana Rehema. Neema pole sana eh? Kwa kweli ni mtihani juu ya mtihani. Sijui hata kama mwaka umeisha tangu tumzike mama yenu na leo hii. Poleni jamani. Rehema ilibidi aunyanyue uso wake akaacha kulia na kumtazama jirani huyo baada ya kuisikia kauli hiyo ikitamkwa kinywani mwa jirani huyo eti ya kwamba mama yake aliyekuwa ameshafariki tayari. Rehema aligeuza uso wake kumtazama mdogo wake Neema baada ya kuugandua kutoka kwa yule mama ambaye ni jirani. Neema, mama amefariki? Neema alitikisa kichwa chake kukubali huku akifanya kama anataka kuamsha kilio chake. Rehema aliugandisha uso wake akiendelea kumtazama mdogo wake Neema asiamini jibu lile lililotolewa. Ilibidi ahoji kwa mara ya pili. Wewe Neema, unasema kweli? Mama amefariki? Yani mama yangu mimi? Ndiyo dada, mama amefariki na baba yupo jela dada. Rehema alijikuta machozi yakimmiminika baada ya kauli hiyo. Taarifa hizo za kufariki kwa mama yake na baba yake kuwa jela hakika zilikuwa ni ngeni mno kwake. Ni lini, saa ngapi na muda gani, wala hakujua maskini Mungu. Rehema alijikuta kipambwa na ukiwa wa maradufu. Yaani mamangu amefariki hata siambiwi. Neema, au sio mamangu mimi? Au ni mama yako wewe? Neema akakichukua kichwa cha dada yake Rehema mara baada ya kuyasikia maneno hayo yaliyotoka kwa uchungu. Wakawa wakifarijiana wenyewe kwa wenyewe, huku wote wakiwa wanataabika kwa vilio. Ni kweli mama yake Rehema alikuwa amefariki, tena ni muda mrefu tu, siku ile ambayo Rehema anachukuliwa na Zakaria na kwenda kuishi naye kimakosa, ili hali tayari alishapewa talaka tatu bila ya kuolewa, kisha kaachika. Ndio siku ambayo mama Rehema aliachana na dunia yenye fedhea za binti yake pamoja na mumewe. Ilikuwa hivi, mama huyo mida ya jioni alipokuwa akirejea katika biashara zake, alipokelewa na Neema mizigo yake aliyokuwa ameibeba kichwani mwake. Akaitoa na kumwachia Neema apeleke ndani, huku yeye akijiketisha kwenye moja ya mzizi mkubwa kati ya mizizi mingi ya miti iliyokuwa uwanjani kwao. Hebu lete maji kwanza Neema. Sawa mama. Neema aliyekuwa akikimbilia ndani na ile mizigo aliitikia huku akiendelea na safari. Baadaye alionekana Neema akirejea na komiti la maji lililojaa na maji ndani yake. Jamani, komiti ni kikombe chenye ujazo wa lita 1 na kuendelea. Kule nyumbani kwa kina Hans Marcelin Undengerekoni, kikombe cha namna hii badala ya kutumia jina la kikombe wanaita komiti. Basi Neema akampatia mama yake kile kikombe, ambapo alianza kuyajaza maji tumboni mwake baada ya kikombe hicho kukigandisha katika midomo yake. Aliposhusha tayari alikuwa ameshamaliza maji yote. Kikombe kilibaki kitupu. Nilikuwa na kiu tangu nilivyokunywa maji jana mpaka leo, alichombeza mama yake Neema, akimpatia Neema kikombe kile. Neema alikipokea Alifanya kama anataka kuondoka hivi, lakini alisita na kusimama huku akichezesha chezesha vidole vya mikono yake. Alafu mama, Neema alianza kuzungumza kwa sauti ya chini huku akiangaza huku na kule, akionyesha kutotaka mwingine yeyote kusikia maneno aliyokuwa akitaka kumwambia mama yake. Mwanangu, dada Rehema amerudiana na Zakaria. Zakaria? Huyo huyo aliyempa talaka tatu? Ndiyo mama. Kwani kuna Zakaria mwingine aliyewahi kuwa na mwanao? Hizo habari mimi nishazichoka. Nilijua tu watakuwa wanaibana. Nilijua tu. Talaka tatu mwanangu sio mchezo. Ni hasira zao bila kudhibiti ndio zilizowaponza. Ona sasa wanafanya uchafu. Na baba yake akifahamu, hey, sijui itakuwaje. Yaani mimi mwenzenu mpaka nachoka, natamani hata kama kungekuwa kuna sehemu ya kubadilishana watoto, basi huyu mwanangu mie Rehema ningembadilisha. Au ningeenda tu sehemu hiyo niishi peke yangu, nisisikie kero za huyu Rehema. Ni kero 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 kero. Ah! Mama Rehema, unaweza ukamuita Mama Neema, alizungumza kwa jazba, akionekana kupoteza mpaka mudi yake ya awali. Akaushika mkono wake mmoja shavuni huku akiwa ameuegemea mti huo aliyoukalia mizizi yake. Lakini mbona baba anajua? Anajua? Ndiyo. Amechukuliaje hili swala? Yaani Shemu alikuja hapa hapa akazungumza na baba kisha akampatia pesa. Baba sijui alimpatia kiasi gani kile, basi baba akamruhusu aondoke naye. Nilikuwa chumbani, yote aliyokuwa anaendelea nilikuwa nayasikia. Wewe Neema, unasema kweli? Yaani huyu baba yako mzee Madobe ndo amemruhusu, yaani ameruhusu huu ujinga? Alizungumza Mama Neema huku akijinua na kusimama. Alisimama huku akifunga vyema kanga kiunoni mwake. Ndiyo mama, kwani nina baba mwingine mie? Yuko wapi huyo babako? Leo atanitambua. Yaani na utu uzima wake anashindwa kujiheshimu. Ngoja nikamwonyeshe shughuli. Baba yupo huko ndani, alitoka bado hajarudi. Ngoja, si atarudi. Nitamwonyesha mimi ni nani. Na huyu Rehema kweli amefikia uchizi wa namna hii? Wewe unapajua kwa huyo Zakaria? Alizungumza mama yake Neema akiwa amesimama karibu na mlango wa kuzamia mle ndani ya nyumba yao, huku akiufungua na kufunga kanga aliyokuwa ameivaa bila hata sababu. Hapana, mimi nishapasahau. Umepasahau eh? Leo umepasahau eh? Si ndio? Kweli mama. Kwenda zako. Wewe na hao wenzako wote lenu ni moja. Sasa Neema, ngoja huyo babako arejee leo. Mbona atanieleza kwa kina kwa uchungu wa ujauzito nilioubeba kwa miezi. Alafu leo mtoto namuuza kama pipi, atanikoma leo. Nakwambia atanikoma. Huku akigonga gonga viganja vya mikono yake wakati akiamua kuingia humo ndani. Mama Rehema siku hiyo alibwata kweli kweli. Na laiti kama angelikuwa anapajua nyumbani kwa Zakaria, basi siku hiyo angelifunga safari kwenda kumchukua binti yake. Hata usiku mzee Madobe aliporejea akiwa tayari kichwani kautwanga mzigo, akiyumbayumba kimtindo, alipokelewa na kichambo kutoka kwa mke wake, kichambo ambacho kilimkera mno bwana Madobe. Alichukulia ni dharau kwake, ndipo akarusha kerubu moja hivi iliyotua upande wa kushoto katika fuvu la Mama Rehema, katikati ya macho na shavu. Mama Rehema hakukubali, sindo akanyanyua mchi uliokuwa nyuma ya mlango ndani ya kinu, akaanza kumfuata mume wake huku akipiga kelele za kulia kwamba anamuua. Neema ambaye naye alikuwa ndani humo alikuwa akipiga kelele tu asijue namna ya kugombelezea. Mama Rehema alimtwanga na ule mchi kichwani bwana Madobe. Madobe alidondoka chini huku akiugulia maumivu sambamba na kushikilia sehemu ya kichwa chake kilichokuwa kimepasuka kikitoka damu. Mama Rehema hakukoma, akaunyanyua ule mchi juu na kuanza kumtwanga nao bwana Madobe katika eneo la miguu yake pale chini. Kama si Neema kwenda kumkamata mama yake, na kudondoka ule mchi chini, basi miguu ya Bwana Madobe ingekuwa halali ya mashine zile za kukatia miguu iliyooza pale Muhimbili kwa Dr. Kigumi. Mchi ulidondoka chini karibu na pale alipokuwa Bwana Madobe, huku Neema akiwa amemshikilia mama yake akipiga kelele za kuomba msaada kwa majirani. Mama yake Neema alionekana kibwata, niache nimuue huyu mwanaume, nimesema niache. Alibwata huku akihangaika kumuondoa mwanae Neema katika mwili wake. Alifanikiwa kumuondoa na kumsindikiza na konde mmoja la mgongoni lililomyumbisha yule binti na kumpeleka ukutani. Wanasema malaika mtoa roho akimuingia hata mtu aliyempole na mwema kiasi gani, basi roho ya huruma inamuondoka na kuivaa roho ya ujasiri ambayo inapelekea kumvuta kule Bwana Israeli anapopataka. Unaambiwa pamoja na kuwa Mama Rehema alikuwa mama fulani hivi mwenye upole, lakini siku hiyo upole uliisha. Kumbe bwana tayari mzee wa kazi alishaingia ndani ya mwili wake akisubiri tu kutoka na roho. Angetokaje na hiyo roho yake? Ndio hapo akaifyatua mishipa ya fahamu ya mama huyo na kuanza kuwa kama aliyechanganyikiwa. Mama Rehema hakutosheka kumwachia tu lile konde binti yake. Yaani konde moja tu ndo limwadabisha aache kuingilia mambo ya wakubwa. Akamwacha Bwana Madobe na kumsogelea Neema pale alipofikia. Akamkamata barabara na kumbananisha katika mwili wake, huku akiashusha makonde mfululizo katika mwili wa Neema. Wakati Mama Rehema akiendelea kumpiga mwanae Neema, Neema alikuwa akipiga kelele kuomba msamaha. Alishtukia kitu kizito kikitua sehemu za nyuma ya kichwa chake. Hapo ndipo alipotulia na kuacha lile zoezi la kumtandika binti yake Neema. Mama Rehema alipogeuka nyuma ndipo alipokutana na Bwana Madobe akiwa ameshikilia ule mchi aliyomtandika nao yeye, huku akipepesuka pepesuka. Lakini kipindi kitu hicho kizito kikitua katika kichwa cha Mama Rehema, kuna sauti zilisikika kutokea madirishani ambapo majirani waliishia humo baada ya mlango wa kuingilia ndani kuwa umefungwa. Majirani walisikika wakisema, kaua, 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 kaua. Ndipo Bwana Madobe aligundua ya kwamba kulikuwa kuna watu wakishuhudia baada ya sauti hizo kupenya masikioni mwake. Kabla hata hajageuza uso wake kuwatazama watu hao, mkewe alidondoka chini ya miguu yake kama vile gunia la mahindi. Neema alipata mshtuko baada ya kuona mama yake amedondoka. Ndipo alimsogelea. Alikuwa akihema, lakini kadiri alivyokuwa akizitoa pumzi ndivyo sehemu za nyuma za kichwa chake palivyokuwa panatoa damu nyingi kweli kweli. Yule mzee Madobe alibaki ameduaa huku pombe zikianza kumuondoka kichwani mwake. Majirani walifanikiwa kuzama ndani humo mara baada ya Neema kuufungua mlango. Mama Rehema alichukuliwa na kuwaishwa hospitali, lakini bahati mbaya alikata moto akiwa hata hajafika hospitalini. Jeshi la polisi lilimshikilia Bwana Madobe ambapo mpaka sasa yupo gerezani, uchunguzi ukiendelea ambapo bado haujakamilika. Hivyo ndivyo mama yake Rehema alivyoiaga dunia iliyojaa fedheha kwake pamoja na mateso. Rehema aliumia mno baada ya kuzipokea taarifa hizo zenye majonzi kwake. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana na ukweli. Naam. Daniel alipoona muda unaenda mambo yameongezeka, ilibidi amsogelee Rehema na kumpatia kiasi cha pesa kama rambirambi yake. Kisha huyo akasepa, wakati msala wa binti kufia katika nyumba yake ya kulala wageni akiwa ameuzima kwa steri hiyo. Pendo yule binti alizikwa na maisha yake ya dunia ambayo hakuwahi kuyafaidi kama watoto wengine yakawa yameisha kwa namna hiyo. Rehema alibaki nyumbani akiishi na mdogo wake Neema, huku roho ya majuto ikimtafuna kweli kweli. Rehema alijua yeye ndiye chanzo cha yote hayo katika familia yake. Alijuta, lakini kujuta huko hapakumsaidia chochote. Baada ya mazishi ya mwanae, Rehema alishangaa shoga yake Sikitu kutokuhudhuria maziko hayo. Haikuwa kawaida yake kabisa, na wala kwa umbali waliopo sio kwa kukosa kupata taarifa. Swala hilo lilimuumiza sana roho Rehema. Rehema akajaminisha ya kwamba Sikitu anahusika katika mipango ya kifo cha binti yake. Aliamua kufunga safari Rehema kwenda nyumbani kwa Sikitu, ambapo dhumuni lake lilikuwa ni kwenda kumchamba, ikiwezekana ushoga wao uishie hapo. Rehema alilolipata huko liliendelea kuibua hisia za majonzi na huzuni ndani ya moyo wake upya kabisa. Katika chumba kilichokuwa kikikaliwa na Sikitu, alikutana na mpangaji mwingine. Mpangaji huyo mwenye maumbile ya kike, kwa kuwa alikuwa akimfahamu Sikitu, ndipo ilibidi amweleze Rehema kilichomtokea mpaka kutokuwepo mahali hapo. Kumbe Sikitu naye alikuwa ameshatangulia mbele za haki mwezi mmoja nyuma uliopita. Chanzo cha kifo chake ni kipigo kutoka kwa bwanake aendaye kwa jina la Juma. Chanzo cha ugomvi wao inasemekana ni wivu wa kimapenzi. Juma alikuwa na wivu sana na Sikitu. Nadhani sababu ya wivu huo tunaifahamu, ni tunguli za babu Mkalia Mboga. Basi siku hiyo ya tukio, Juma aliufuma ujumbe ulioashiria Sikitu ameanzisha uhusiano na mwanaume mwingine. Neno niambie tu mchumba kutoka katika namba ngeni ndilo lililoondoa uhai wa mwanadada huyo Sikitu, ambaye alipokea kipigo kutoka kwa Juma aliyeona ujumbe huo. Bila ya kusikiliza maelezo kutoka upande wa Sikitu, alimvamia na kuanza kumpa kipigo cha kisawasawa kilichomfanya damu zivilie mwilini mwake kabla ya kufariki. Inasemekana Juma baada ya kufanya tukio hilo alikimbia, sijulikane ni wapi alipoenda. Taarifa zinaeleza kwamba jeshi la polisi bado linaendelea kumfuatilia Juma. Rehema aliondoka huku akilia. Dunia nzima aliiona yeye ni mgeni, kufiwa na mama, mtoto, baba wa mtoto na kuachwa na mwanaume aliyesababisha aende kwa mganga. Hakika ilikuwa ni mapigo matakatifu kwa Rehema, ambayo majuto yake yalikuwa ni ya milele. Huzuni ndiyo iliyokuwa inastahili kwa maisha yake Rehema. Aliishi pasipo kuonyesha ucheshi wala tabasamu lolote katika maisha yake yaliyobakia duniani. Aliyaishi maisha ya dhiki sana Rehema, akiendelea kupewa msaada na mdogo wake Neema, ambaye naye alikuwa akiishi na bwana yake ndani ya nyumba hiyo hiyo ya wazazi wao. Na kilichosababisha kifo cha Pendo mpaka leo hakikuwa kikijulikana, japo Rehema mwenyewe aliamini sababu ni mkalia mboga, kutokana na vitisho vyake vya siku ile alivyopewa, lakini hakuna aliyethibitisha hilo. Hakuna aliyethibitisha hilo, maana mwili wa Pendo hata haukuwa umepelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Zaidi tu mara baada ya kifo chake alizikwa tu kienyeji. Mwezi mmoja baadaye, siku ilikuwa ni ya harusi ya Nusrat. Mbinu zote za mzee Matipwili ziligonga mwamba. Kila alipojaribu kuutuma uchawi wake, mambo hayakukaa sawa. Kuna kitu ambacho hakuwa akikifahamu kilikuwa kikisababisha uchawi wake kupotelea hewani. Mpaka siku ya ndoa ya Nusrat na Bwana Mahamud inafika, mzee Matipwili hakuweza kufanya lolote la kuzuia. Mwanangu, ndoa ni jambo la heri sana. Lakini heri hiyo kuna watu wanaingiza michezo yao. Sasa ni lazima umtafute shekhe akufanyie dua. Hayo ni maneno aliyoyapokea Bwana Mahamud kutoka katika kinywa cha baba yake siku 5 kabla ya ndoa hiyo. Hayakuwa tu maneno yaliyopita bure, Mahamud aliamua kufanyia kazi. Nadhani hiyo ndiyo sababu iliyosababisha uchawi wa mzee Matipwili ukadunda. Nusrat aliyekuwa amependeza mno kwa kupambwa mapambo yenye kuvutia na gharama kubwa sana kwa ajili ya ndoa, muda wote alikuwa akilia. Japo mama yake na baadhi ya shangazi zake walimsihi sana Nusrat anyamaze, kwani kulia kwake ni sawa na kujichulia, hasa katika siku yake hiyo muhimu. Lakini hilo halikumfanya Nusrat aache zoezi hilo la kulia. Nasaha bado ziliendelea chumbani humo, ndugu kwa ndugu wakiingia ndani ya chumba hicho kujaribu kumweleza. Lakini mwisho wa siku wakaamua wamuache Nusrat baada ya bibi yake mzaa baba yake kusema ya kwamba muacheni aliye jamani, na mimi nililia hivyo hivyo, ni siku ya furaha, kwa hiyo kulia ni kawaida. Ndo aliye kwenye ndoa ya pili, singekuwa ya kwanza jamani.
Nimesema mwacheni jamani aliye. Unaambiwa vicheko ndivyo vilivyotawala kwa ndugu waliopo ndani humo baada ya kauli hiyo ya bibi yake Nusrat. Upande wa nje mambo yalikolea, maana tayari upande wa kiume walishaingia kwa mbwembwe zilizoambatana na dufu kupigwa, na kwa mbali wenyeji wakaruhusu ile kaswida ya harusi isikike kwenye spika zilizokuwa uwanjani hapo. Imeshawadia, imeshatimia, imeshawadia, imeshatimia, harusi ya baraka. Wacha we bwana bwana wewe, japo sijui kuimba, lakini hiyo ndio kaswida iliyokuwa ikiendelea kurindima katika uwanja huo wa nyumba ya mzee Mtandika, baba yake Nusrat. Wanaume pamoja na wanawake waliovalia mavazi mbalimbali yenye kupendeza walianza kunyanyuka na kucheza, unaambiwa. Basi dufu na kaswida hiyo vilinyamazishwa mara baada ya wakirume kuketi kwenye jamvi walilokuwa wamekaribishwa na wenyeji wao. Ukimya ulitawala wakati mambo yakiwekwa sawa. Bwana Mahamudi aliyekuwa amevalia vizuri kwa staili ya kujifunga kiremba kiomani pamoja na javia alilolifungia kiunoni mwake, aliketi chini akisubiri utaratibu unaofuatia. Aibu fulani hivi ilikuwa ndani ya macho yake, hasa baada ya kujua ya kwamba kila mmoja alikuwa anamtazama yeye. Shekhe alifika na punde Bwana Mtandika naye akiwa ndiye waliokuwa na Nusrat wakafika na kuketi kwenye jamvi hilo, wakawa wanaangaliana na Mahamud. Shekhe, ubani uko wapi? Hebu leta ubani bwana, mambo yaende kama yalivyopangwa bwana. Alizungumza shekhe huku akimtafuta tafuta huyo wa kuleta ubani. Mzee Mtandika akaagiza ubani huo ambao uliletwa ukiwa ndani ya kitezo cha kuchomea kilichokuwa kikifuka moshi. Haya jamani, mliokuwa mbali huko tusoge kidogo hapa, na ukimya kidogo wahitajika, maana kitendo kinachokwenda kufanyika ni kitendo kikubwa mno na kitakatifu, maana kuna malaika wamehudhuria hapa na mbingu zote zipo wazi. Kwa hiyo tunahitaji utulivu kidogo. Alinasihi shekhe, na ndipo utulivu ukatawala. Hivi binti, ni ndoa yako ya kwanza ama? Shekhe alihoji huku akimtazama Bwana Mtandika. Ni ya pili. Aha, basi kawaida ndoa ya pili ni lazima binti mwenyewe atoe kauli kuonyesha makubaliano kuolewa. Laiti ingekuwa ndio ya kwanza, basi ingetosha kwa wali wake ambaye ni wewe baba yake kutoa idhini tu. Kwa hiyo hapa nahitaji mashahidi wawili, mmoja wa bi harusi, mwingine wa babu harusi, ili tukasikia kauli ya binti. Sawa, hamna neno. Shekhe alinyanyuka na watu wawili kwenda ndani kumhoji Nusrat kuhusiana na ndoa hiyo. Huku nje watu waliendelea kuvuta subira kuwasubiri bwana. Kumbe Bwana Zakaria naye alikuwa karibu kabisa na eneo la tukio. Sijui nani alimpa hizi taarifa. Alitaka kushuhudia mtalaka wake, mwanamke aliyempenda kwa dhati kabisa kutokana na tabia yake njema, akiolewa. Ilikuwa ni uchungu mno kwa Zakaria. Aliamua tu naye ashuhudie. Patamu hapo. Alibaki ndani ya gari yake Zakaria akisikilizia kwa mbali. Baada ya dakika 10 kupita, wale walioenda kumhoji Nusrat walirejea wakiwa wamechoka kweli kweli. Lakini wakati hao wakirejea hapo, ndipo muda ambao Zakaria aliona aondoke. Alishindwa kuvumilia maumivu ambayo angeyapata pamoja na kujikaza kote huko, akaamua kuondoka. Vipi? Bwana Mtandika babake Nusrat alihoji huku akimtazama shekhe aliyepoa kwa mshangao. Shekhe alibaki akisonya sonya tu. Minong'ono ilianza kusikika huku watu wakijaribu kuwahoji wale waliotoka ndani kule kwa Nusrat kumhoji. Dakika moja nzima ilipita, anasonya sonya kabla ya kuanza kuzungumza. Hamna ndoa hapa mzee mwenzangu. Shekhe alizungumza kwa sauti ya chini chini akizungumza na babake Nusrat. Nini? Nusrat ndo amesema hivyo? Ndiyo, binti yako ndo amesema. Haiwezekani. Alinyanyuka babake Nusrat na kusimama kwa ghadhabu sana. Alianza kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwa mwendo wa haraka haraka, sura akiwa ameikunja barabara.
Akawasukumia pembeni wakina mama waliokuwa wameziba njia kuingia katika chumba alichokuwa binti yake. Akaufikia mlango na kuubamiza. Akawasogeza wakina mama waliokuwa wakimuhoji, huku Nusrat aliyekuwa akilia tu. Babake Nusrat akasimama mbele ya Nusrat. Ndio umefanya nini binti yangu? Aibu gani hii unayoipata? Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Umenivua nguo katika stendi ya Mwenda Makumbusho pale Mbagala, mwanangu. Ah. Nusrat alibaki kulia tu, ndipo ghafla ikasikika sauti.
Hebu nilisheni nipite mie, nipisheni, pisheni.
Ilisikika sauti ya bibi yake Nusrat huku akisukuma watu. Babake Nusrat aligeuka na kutazama nyuma yake. Ilipotokea sauti hiyo, ndipo alipokutana na mama yake ambaye tayari alikuwa ameshamfikia.
Nini unamshambulia mtoto hivyo? Nauliza kitu gani kinachokufanya unamshambulia huyu mtoto? Kwani hilo jambo ndo yeye wa kwanza ulifanya? Yeye ndo kaloja?
Bibi alizungumza akiwa amesimama pembeni ya Bwana Mtandika huku akimtazama kwa kunyanyua uso wake juu kutokana na kuzidiwa kimo na mwanae huyo. Mama, huoni tatizo hapo?
Hamna tatizo bana wewe. Huyu mimi alinieleza kila kitu na akaniambia anampenda sana mtaraka wake. Na huyo mtaraka wake, kumbe alishakuja kuomba yaishe. Sasa kwa nini mkamkatazia? Afu leo mnajifanya nyamaza nyamaza kulia, unajichulia tu. Kumbe nyie ndo mnaoenda kumchulia kuolewa na mtu asiyempenda.
Bibi alizungumza kwa staili fulani hivi ya kusuta iliyofanywa kina mama wa pembeni waangue vicheko. Mama, hiyo haiwezekani bwana, kwa sababu yule alishamwacha, huyu ndiye atakayemuoa atake asitake.
We. Hiyo sheria umeipata wapi wewe? Wapi nakuuliza wapi? Ataolewa na anayempenda. Umuozeshe kinguvu hivyo huko mbilini waenda kukaa wewe?
Mama bwana, haya maneno gani sasa mama? Mambo ya Mungu hayapaswi kuzungumziwa kishabiki mama.
Anayezungumza mambo kishetani hapa ni nani? Nasema hivi, ataolewa na atakayempenda mwenyewe. Mambo ya kulazimisha ndoa hata katika dini hayatakiwi. Sheria inasema mwanamke aulizwe mara tatu. Akikaa kimya ndio ndoa ipite. Lakini binti ameulizwa mara ya kwanza akameza mate, mara ya pili kakataa kabisa kwa sauti kubwa. Nani anakupa sheria ya kufungisha ndoa hivyo? Nikuone sasa. Kama hujapambana hapa, tutapambana hapa kwako. Mbafu.
Babake Nusrat alibaki amekasirika huku uso wake akiuvimbisha vimbi vimbi kweli kweli. Mara ghafla ikasikika salamu ya asalamu alaikum jamani. Wote waligeuka ilipotokea salamu hiyo, ambaye mtoaji alikuwa ni mwanaume. Babu harusi. Ilisikika minong'ono ya wakina mama baada ya kugeuka na kumtambua aliyeitoa salamu hiyo. Naam, alikuwa ni Bwana Mahamud aliyeambatana na mshenga wake chumbani humo. Walimwachia njia na yeye akapita. Mahamud alipita moja kwa moja na kwenda kusimama kwa baba mkwe wake Mzee Mtandika, baba yake Nusrat. Baba yake Nusrat alibaki akisonya sonya huku akitikisa kichwa chake alichokuwa amekinamisha chini. Nusrat. Wote walibaki kimya baada ya kusikia sauti ya Mahamud ikimwita Nusrat. Nusrat aliunyanyua uso wake uliotapakaa machozi na kumtazama Mahamud. Mahamud aliachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Nusrat, mara nyingi sana nimeshakwambia sura yako ni nzuri sana. Lakini ni nzuri hasa ikiwa katika furaha na tabasamu. Kama nilishawahi kuona mwanamke katika dunia hii mwenye upendo wa dhati, basi nitakuwa mkosefu mwenye kustahili kupigwa hadi nife nisiposema kwamba huyo mwanamke ni wewe. Nusrat, wewe ni mwanamke na nusu. Kwa mara ya kwanza tulipoanzisha penzi letu, Ulinieleza ukweli wote na hukusita kuniambia namna ulivyokuwa ukimpenda baba wa mtoto wako. Ila kwa ubishi wangu nikalazimisha kwamba nahitaji kuwa nawe, nikijiamini ya kwamba ile falsafa yanayojifariji eti upendo unahamishika kwa kumfanyia mwanamke matendo mazuri. Hapana, nakataa. Upendo unaohamishika ni ule tunaoita wa kuchovya na si wa kweli kama ulivyokuwa nao wewe. Leo umelithibitisha hilo Nusrat. Alinyamaza kidogo Mahamudi, akayaruhusu mafunda ya mate yapite kwenye koni mwake. Kila mmoja ndani humo na hata waliokuwa wakichungulia madirishani walibaki kimya. Mahamudi akaendelea kuzungumza. Nusrat, naomba niingie katika kitabu cha historia ya wanaume wachache sana kwa kufanya maamuzi ambayo yataleta furaha pande zote, kwangu na kwako pia. Nusrat, nakupenda na ninapenda niione furaha yako ya kudumu katika maisha haya ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe katika maandiko yake mengi ameyaita mafupi yenye starehe za kupumbaza. Najua wapi furaha yako ilipo. Najua. Alinyamaza Mahamudi huku akilijenga tabasamu fulani hivi usoni mwake, wenyewe wakiita tabasamu natural, akiingiza mkono wake mfukoni ambapo alichomoka na kitambaa, akalifuta jasho lilikuwa likimtoka katika komo la uso wake, kisha akakirudisha kitambaa kile mfukoni mwake na kuendelea kuzungumza. Nusrat, utu ni muhimu kuliko gharama. Haijalishi ni gharama kiasi gani zilizotumika leo. Nachotaka nikiseme ni kwamba mimi nimeridhia hii ndoa isifungwe. Alizungumza Mahamud huku akikivua kiremba kichwani mwake pamoja na kufungua jamvia kiunoni mwake. Kwa roho safi na kuamuru kaolewe na unayempenda. Minong'ono ilianza kusikika chumbani humo. He he, jamani wewe. Anaiga movie za Kihindi huyo, anaiga movie jamani, anaiga movie. Jamani ndo Sharkani tena. Jamani kuchikochota tunashuhudia humu ndani. Maneno hayo ya watu wakimuita Sharkani mara Kuch Kuch Hota Hai, mara picha sijui la Kihindi, Mahamudi alifanikiwa kuyasikia. Akageuka upande ule yalipokuwa yanatokea maneno hayo. Aliichia tabasamu Mahamud kabla ya kuanza kuzungumza. Yeyote anayejua kwamba huu ni mchezo wa kuigiza, basi aondoke na wazo hilo. Sijalipwa wala sijalazimishwa kufanya hivyo. Ninafanya hivi kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukilazimisha kitu ambacho kipo nje ya misingi ya maamrisho, basi bala lake ni kubwa kuliko haya maumivu machache ambayo nitakayoyapata leo na siku mbili tatu za usoni. Kwa hiyo hii sio Kuch Kuch Hota Hai. Kidume Mahamud alizungumza bila mihemko, huku akigeuza uso wake kule aliposimama mzee Mtandika, baba wa Nusrat. Baba. Naam mwanangu. Kuwa na amani. Tena kama inawezekana, ili msingie gharama zingine, basi mnaweza mkamuita huyo mwanaume wa chaguo lake na amoe leo hii hii. Kijana wangu, nashukuru sana. Ni vijana wachache mno wenye roho kama ya kwako. Hakika wewe ni mfano wa watu wema waliotangulia. Alizungumza babake Nusrat huku machozi yakimtoka. Walikumbatiana kwa nguvu sana. Baada ya kuachiana, bibi yake naye akataka kumkumbatia Mahamud. Walikumbatiana huku bibi akionyesha hisia fulani hivi za kilio. Baada ya yote, Mahamudi akiwa na mshenga ama mpambe wake, akazianzisha hatua kuelekea mlango wa kutokea nje. Mara akasikia anaitwa Mahamud. Mahamud alisimama. Alipogeuka ndipo alipokutana na mwanadada Nusrat akiwa amejiinua pale kitandani alipokuwa ameketi. Nusrat akazianza hatua za mbio kumwelekea Mahamud, akamfikia na kumkumbatia kwa nguvu.
Walibaki wamekumbatiana huku wote wakizibeba hisia za kilio. Walidumu hadi walipoachiana. Mahamud akaondoka akamwacha Nusrat mwenye furaha isiyo na kifani. Jamani, jamani, jamani. Nani amesema wabongo hatuwezi? Aliyefikiria nimemuhamisha na kumpeleka India, basi hisia zake zimemdanganya. Hiyo ni hapa hapa Bongo kwa Nyerere aliyefanya hayo yote. Wala si Mtanzania mwenye asili ya kimbele, no, ni Mtanzania mwenzetu mweusi kabisa kutoka ukanda wa pwani katika kijiji cha Mchukwi ndani ya Rufiji, karibu na hospitali maarufu sana ya Songa. Mahamudi jamani, haya yanawezekana, sema tu inahitaji moyo. Sijui hata mimi nitaweza. Tuyache.
Haya sasa, umpigie simu huyo babu wa mtoto wetu ama ndugu zake walete mahari wachukue mzigo. Sieda taraka ilishaisha au bado?
Bibi alizungumza na kuwafanya wote waliopo ndani humo waangwe vicheko. Bado babake Nusrat alijihisi kama anaota. Hakuamini kabisa kama kuna siku historia aliyokuwa akiisikia kwenye movie za kuigiza basi itagusa maisha ya binti yake. Alichokifanya ni kunyanyua mikono yake juu na kusema, hakika baada ya dhiki faraja, kun fayakun. Naam, ndiyo, ni kweli bwana, kun fayakun. Zakaria akiwa yupo chumbani mwake ameweka pakiti ya vidonge 30 aina ya paracetamol kitandani, huku akiandika maelezo kwenye karatasi ya kuyaacha kabla ya uamuzi wake wa kutaka kujitoa uhai. Simu yake iliyopo hapo kitandani ilianza kuita. Akageuza na kuitazama. Alijikuta akizipokea hisia kuu za kilio baada ya kukuta mpigaji ni baba yake. Akaitazama ile karatasi aliyoianzishia ujumbe uliosomeka kwa maandishi makubwa, kwa heri dunia, asilaumiwe yeyote. Kisha akaipotezea simu ya baba yake na kuendelea kuandika huku akitiririkwa na machozi. Karatasi hiyo ilikuwa imelowanishwa na machozi hayo aliyokuwa anayadondosha Zakaria. Simu ilirudia tena kupigwa mara baada ya kukata. Pia akaipotezea huku akiongeza kasi ya kuandika. Simu ikaita tena. Wakati akiwa ameshamaliza kuandika hicho alichokuwa anakiandika, simu ikaita kwa mara nyingine. Safari hii alipoitazama mpigaji wa simu hiyo, alijikuta akiipokea kwa unyonge na kuamua kuipokea. Mpigaji wa safari hii alikuwa ni mama yake mzazi. Aliipokea huku akiangua kilio kikubwa sana. Mama, mama, Nusrat sio wangu tena mama. Mama, Nusrat ananiua mimi. Mama, siwezi kuendelea kuishi katika dunia ili hali Nusrat ameolewa mama.
Wewe, nini unazungumzia? Hebu acha kulia basi. Ongea na babako huyo hapa.
Simu ikachukuliwa na baba yake. Zakaria hakuamini kile alichokuwa akikipokea kwa masikio yake kutoka kwa baba yake mzazi. Wazazi wa Nusrat wamewapigia nyie, mimi nikamue binti yao?
Sio leo tu, ni muda huu. Hebu fanya haraka uende bwana.
Hapana baba, niambie kwamba sioti baba.
Ni kweli bwana. Sasa hivi nimetoka kuzipokea taarifa hizo. Nenda bwana, haraka sana.
Zakaria alizishusha pumzi zake kwa nguvu sana na kujikuta akipata nguvu za ajabu, hata ile simanzi nayo ikapotea. Ni kweli bana, wazazi wa Zakaria walipokea simu kutoka kwa mjomba wa Nusrat aliyekuwa anafahamika kwa jina la Muba na kuwapa taarifa hiyo iliyoibua furaha mioyoni mwao. Zakaria baada ya kupewa taarifa hiyo, huku akiwa hajiamini, aliamua kwenda nyumbani kwa mzee Mtandika, baba yake Nusrat, akiwa na mavazi yake aliyoyavaa siku anamuoa Nusrat. Huko Zakaria alifungishwa ndoa upya na Nusrat baada ya kulipa kiasi chote alichotajiwa kama mahali ya Nusrat. Na haikuwa kiasi kingine bali ni kile cha kufidia alichokuwa amelipa Bwana Mahamud. Alilipa na kisha kurudishiwa Mahamudi mahali yake. Ilikuwa sio furaha tu kwa Zakaria, bali hata Nusrat naye alikuwa na furaha kweli kweli. Furaha ile iliyopotea kwa muda mrefu ikarejea. Mahusiano yao mapya ya ndoa yakaendelea, huku akimlea mtoto wao aliyekuwa akiitwa Mahamud. Ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa wapendanao hao.
Wanasema kila mtu atalipwa kwa baya au zuri alilolifanya kabla ya kuondoka katika hii dunia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa upande wa Mahamud. Kitendo kile cha kumwacha Nusrat, hali ya kuwa ni tayari alishatumia gharama nyingi sana za kuandaa sherehe, kilimpa credit kubwa sana kijana huyu. Binti fulani mwenye asili ya Kiarabu ambaye anafanya naye kazi katika kituo kimoja alitokea kumpenda sana, wakafunga ndoa ya kifahari. Iligharamikiwa na wazazi wa huyo binti bwana. Baada ya ndoa hiyo, maisha yao hayakuwa tena Tanzania. Walienda kuishi nchi Uturuki, Mahamudi na huyo binti, ambapo ndipo familia ya binti huyo ilipokuwa ikiishi. Maisha yalikuwa bomba sana kwao, upendo katawala. Naam. Mpaka hapo niseme sina tena la ziada kwa sababu tumefika mwisho. Mwisho kabisa wa mkasa huu wenye kusisimua kweli kweli. Naamini kuna mengi mno uliojifunza, lakini nahitaji kufahamu machache tu. Wewe kama wewe uliyejifunza katika hiki, niandikie hapo chini. Kumbuka kipindi chote tulikuwa na mtunzi Hans Maslin kwa udhamini mkubwa kabisa wa Simulizi Mix. Kuna kitu kipya gani kinakuja? Usitoke. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, fanya hima usubscribe, maana huyu Hans Maslin, huyu Hans huyu ni noma. Kusema kweli hata mimi mwenyewe namkubali, sijui wewe ndugu yangu. Maoni yako ni yakute hapo chini. Chao, naitwa Anko_J.